Nijuze, kivuli cha amani. أخوي الغالي، السلام عليكم Sheikh Khalfan Al-Mazrui,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, habibi alghali.
vipi hali yako?
Nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Mzima insha Allah taala.
Nashukuru. Vipi nyinyi, hamjambo inshallah?
Hatujambo alhamdulillah. Nakupenda kwa ajili ya Allah.
Naomba Allah subhanahu wa ta'ala akupende na apende jamaa wote wanakuwa wanatusikia time inshallah taala.
Amin amin. Bila shaka maudhui yetu kwanza, karibu sana katika studio yako, studio ya Istiqama.
Amin, shukran.
Umetunawirisha.
Shukran jazila. Nur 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 zenu nini?
Hapa ni kwako.
Barakallahu fik.
Naam. Na daima nasema tunapokuwa tunarekodi kipindi na wewe inakuwa kipindi kidogo tofauti kwa uzuri wake.
Shukran jazila. Wewe mashallah alaik, ndio unapendeza nini hii studio na TV. Naam.
Barakallahu fikum. Nasal Allah ikhlas fi alqawl wal amal wassadad wassadad.
Amin ya rabbil alamin. Amin.
Bila shaka mada yetu leo mada muhimu sana, akhu yetu Khalfan hapa tunapozungumzia yani mtu kujipanga pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika upande wa kufuata amri zake na kukatazika na makatazo yake. Tunapozungumzia kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kuelekewa Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa amali njema. Na kwa kadri binadamu anapokuwa yupo mbali na Mwenyezi Mungu kwa matendo mabaya, kwa kadri anavyovuruga maisha yake na anapata dhiki katika maisha. Tunapozungumzia kumkimbilia Mwenyezi Mungu, kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa amali njema, kwanza amali njema au amali za khairati kama wanaosema wengine Sheikh wetu ni nini?
Subhanallah alazim, Sheikh Rashid, manake ukitaka kuchukua kwa ufupi sana,
Naam.
amali njema ni kila kitu kiliokuwa ukikifanya wewe mwenyewe utafurahi,
Safi sana. Rudia tena.
na pia
Takuomba rudia tena.
manake kitu utakachokifanya wewe kitakuacha ufurahi,
Naam.
na pia kitu kiliokuwa utakifanya kinaacha wenzako wafurahi.
Aha.
Tukija kwa upande wa pili, amali njema ni kitu kiliokuwa hakimkasirishi mtu.
Ndio. Vizuri kabisa.
Hiyo ni amali njema. Sasa ukija kutizama katika mambo yatakayofanywa katika hii tuliyosema sasa hivi, mambo mengi sana,
Mengi, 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 mengi.
mengi sana sana sana, mambo machache na mambo makubwa.
La tuad. Na hayo machache labda hoja ni makubwa.
Lakini ndo
Lazima mtu yafahamu.
asante. Na pia kuna vitu tunavyofanya sisi tunaviona labda manake vichache, lakini inda Allah adhim.
Adhim.
Hii pia ni kitu muhimu sana mtu akifahamu. Na tukija kutizama Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran anasema yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidain walaqrabin walyatama walmasakin wabni sabil.
Allah, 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 Allah.
Sasa ukitizama watu wote hao, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa naam,
Kwanza twende kidogo kidogo tuitafsiri aya hii. Tuitafsiri. Isome nipate kuitafsiri moja moja.
wama anfaqtum min khairin
Chochote kile ambacho mtachokitoa
falilwalidain
katika kheri ni kwanza kwa ajili ya wazazi wawili
walaqrabin
na watu wa karibu na mayatima na masikini na aliyoharibikiwa njia.
walyatama walmasakin wabni sabil. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anahitimisha aya hii, anasema wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim.
Allahu akbar. Na lolote katika mema mnayofanya katika kheri basi Mwenyezi Mungu anayajua. Allah, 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 Allah.
Na pia ilivyoanza aya hapa, hatukuitarjumi, amesema yasalunaka madha yunfiqun.
Wanakuuliza watoe nini?
Sasa ndo akasema qul ma anfaqtum min khairin.
Allahu akbar.
Sasa mtu akisikia atasema kutoa, atafikiria yeye tu direct anakwenda katika pesa.
Pesa, dhahabu, mali. Naam.
Inaingia humo humo pesa, lakini kuna mambo mengine pia yanaingia.
Ndio. Naam.
Maana kutoa na kile katika chochote alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala kakupa.
Wakati, afya, nguvu.
Yote Allah subhanahu wa ta'ala kakupa.
Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum.
Wa anfusikum. Naam. Sasa mtu akishajua kitu kama hichi, anajua kama maana ya khair ni kitu kikubwa. Siwezi mimi nikasema hivi au hivi au hivi, la, mambo mengi, jinsi nyingi.
Na hapa yani kama vile unamfungia mlango Sheikh wetu mtu yoyote kusema mimi sina cha kutoa.
Basi tena hasa kwa time hii.
Na ndio.
Kwa time hii manake wewe ataka kwa simu yako tu pap umeshafanya
Na kabisa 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 kabisa.
umeshafanya khair kwa kitu neno moja, dua
Naam. Tadhkir.
khair.
Naam, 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 naam. Tunapozungumzia kheri, kwanza imefahamika, imeeleweka. Tumesema kwamba lolote le ambalo litamfurahisha mwenzako likakufurahisha, au furaha ya mwenzako ikakurudia wewe, yote hiyo ni furaha.
Labda tuzidishe pia Sheikh Rashid.
Tafadhali Sheikh.
Unajua kama kitu ukikifanya wewe na hauna manake noma ya kukifanya,
Ndio. Hauna undani.
hiyo ni khair
Unakifanya kwa dhati kabisa,
kwa dhati, hiyo ni khair. Lakini kuna kitu utataka kukifanya unaona hichi kitu
unajilazimisha, unajisukuma sukuma.
maana unahisi kama kuna dhambi fulani labda nitapata hapa, unataraddad, unaogopa labda kuifanya hicho kitu, labda inakuwa so khair.
Sio kheri. Aha.
Na sometimes watu watakwambia mimi nakusudia khair, anataka kumsemesha mtu, anataka kumpa nasiha, alafu ataongea kwa jinsi iliyokuwa so mzuri, akamwambia mimi nakusudia kufanya khair, huko ndani yeye hayuko murtah, kwa hivyo hiyo so khair.
Na. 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 Rubba kalimatin, wanasema rubba kalimatin sahiha urida biha batil.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo jamaa, ukitizama ukijiona haujui kitu gani khair, jitizame moyo wako unasema nini.
Ndio. Isal nafsak walau ftauka waftauka. Kwanza hapa.
Jiulize nafsi yako, je, hii amali mimi nikiifanya kesho akhirani
Allahu akbar.
nikiulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala nitakuwa niko okay au nitakuwa vingine?
Naam. Ndio maana mmoja katika watu Sheikh wangu Khalfan anasema hata ukisimama kwenye mimbari kwa nia ya kubainisha haki, hiyo haki ulikuwa ukiibainisha kwa nia ya kubainisha haki au kutaka kukosoa wengine na kuwakufurisha wengine au kumshinda mwingine, hapo sasa ile kalima katika mimbari ile utaulizwa na Allah, lengo la kuifikisha ilikuwa ni lipi?
Naam. Ndio kule Allah subhanahu wa ta'ala katika zile aya za kutoa sadaka anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha,
Manni wal adha, msiziporomoshe au msiporomoshe thawabu za sadaka zenu kwa maudhi na
kwa maudhi, mmempa sijui kitu gani, mmefanya hivi hivi namna hiyo.
kwa kusimanga. Na
Sasa hapo unajua wazi kama hii sio amal khair, ama wewe umefanya khair kwa dhahir, manake umefanya khair, lakini kwa batin haujafanya khair.
ndio, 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 ndio. Ni sawa sawa na yule shekhe wetu anamwambia mbele za watu, anamwambia maskini, ile kanzu nilikuwa mbona waivae wewe, au njoo nitakupa nyingine.
Namna hiyo. Naam.
Naam. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Au atakuwa baina yake na nafsi yake, labda anajiona baina yake yeye na nafsi yake, inawezekana bila kusema kuambia watu, lakini baina yake yeye na nafsi yake, mimi nimefanya mtu kitu fulani hivi na hivi na hivi, kama sio mimi, kama namna hiyo, anajiharibia.
Kama sio mimi angekuwa vibaya sana huyo.
Kwa hivyo yote hiyo katika ile kujua maana ya khair.
Ndio, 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 ndio. Vipengele vya kheri, Sheikh wetu, unapozungumzia aqsam za hizi kheri ambazo tunazungumzia, je, ni mfumo mmoja au kuna Aqsam, kuna vipengele fulani ambavyo labda mtazamaji angeweza kujua.
Naam, yenyewe ukitizama tulivyokuja katika kujulisha nini ni khair, tumeona ni mambo mengi.
Mengi mengi.
Kwa hivyo anaweza mtoto mdogo akakujulisha maana ya khair kwa njia yake yeye.
Ndio.
Yule mtoto mdogo anaona kitu gani ni khair.
Umenikumbusha kisa pa Sheikh wetu Khalfan, samahani, mmoja katika matajiri wakubwa sana.
Naam.
Yeye aliweza kufanya kila kitu katika maisha yake kupitia utajiri wake. Alikuwa ni multi multi millionaire. Lakini pamoja na kufanya kwake kila kitu, hakuwa ana raha, na alitamani ainunue raha kwa pesa zake zote.
Naam.
Katika kampuni lake, shirika lake, kulikuwa kuna yule msafishaji. Siku moja akapata kujua kwamba tajiri wetu hana raha, pamoja na kuwa ana mali zote hizi, lakini kuna kitu fulani anahisi amekikosa, raha ile ndani ambayo tunayo sisi watu wa maskini labda haipati.
Naam.
Akawa anapita siku moja mbele yake hivi, akamwambia, boss, na ruhusa ya kuzungumza na wewe? Ruhusa naomba kwanza. Anaweza kusema wewe nani hapa kuzungumza na mimi? Siku hiyo lillahi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamlainisha moyo, akamwambia naam, unasema nini?
Naam.
Nakuomba nisikilize mpaka mwisho inshallah. Anasema nimepata habari kwamba unaitafuta raha, unaonaje mi raha yako ninayo wewe? Sema naam. Nifanye nini? Anasema sikiliza, nenda kanunue ma wheelchair kama 50 hivi, yapakie kwenye truck, nitakupeleka pahala. Wapi wewe, twende nifuate mimi. Siku hiyo maana kwamba angalau yani safari nisikilize mimi mpaka mwisho, nisikilize.
Naam.
Jamaa akawa Allah subhanahu wa ta'ala akaulainisha moyo wake, akanunua ma wheelchair, akawa anachukua kidogo fedha, nanunua mifuko ya pipi.
Naam.
Nani?
Mifuko vipi?
Wakaondoka hao, akampeleka kwenye dur aliyatama, jumba la kuhifadhi mayatima na walemavu. Asema ndio umeleta hapa? Asema naam. Tufanye nini? Asema sio tufanye nini, ufanye nini wewe? Nataka mwenyewe ufanye kazi. Nimekuomba usikilize mpaka mwisho.
Leo ujishushe kidogo.
Shusha kidogo. Akamwambia teremsha wheelchair angalau moja au mbili, au zingine tukusaidia. Kwa wape walemavu. Kampe yule yatima. Chukua pesa wale watoto kule wale hawana baba hawana mama, kawagawie mwenyewe hizi pipi.
Naam.
Sasa wakati wa ugawaji Sheikh Khalfani akawa anamaki mtoto mmoja anamtazama akienda kirudi wala hakapui macho. Akienda kirudi huyo anarudi, akienda kirudi na akienda mbali akirudi vile yule mtoto bado anamtazama yeye.
Anamtizama.
Mwisho kabla ya kuaga akamwendea yule mtoto, wewe mwanangu, mbona unanitazama sana? Akasema kwa furaha uliyotuletea leo, natamani wallahi tukiingia peponi mtu wa kwanza kumtafuta ni wewe, nataka kuhifadhi uso wako nisiusahau.
Subhanallah. La ilaha illa Allah.
Angalia, anasema kweli mimi natafuta furaha katika kusafiri sana, katika kununua sana, kumbe furaha ipo katika kuleta furaha kwa wengine. Na ndio ile ulizungumzia Sheikh wetu, na hii ndio khairi.
Ndo akaiona.
Naam, naam.
Akaiona raha kweli sasa.
Naam, naam Sheikh.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Fa ndo kweli ndo hiyo nini hii. Sasa tukitizama kama tulivyosema, mtoto anaweza akakwambia jinsi ya kheri kwa anavyoona yeye. Mtu aliokuwa tuseme mlimaji labda atakuonesha khair kwa jinsi anavyoiona yeye. Mmoja yuko katika mambo ya biashara atakwambia khair kwa jinsi anavyoiona yeye. Sasa kila mtu anaona khair kwa jinsi fulani. Kwa hivyo maanake tukija kutizama aqsam au maanake vipengele vya khair vingi sana, lakini unaweza ukachukua tuseme maanake vinavyojulikana, au tunaweza tukachukua baadhi ya vitu tunavyoiona sisi labda itakuwa kwa jumla.
Vipengele khairi vingi sana, vingi sana. Mifano karibu kwa watu.
Naam. Kuna khair zilizokuwa dhahiri na khair zilizokuwa zimefichama.
Zimefichama. Ila muhimu sana Sheikh. Hasa hizo za kufichama hizo. Hizo zinaweka kidogo, manake mtazamaji hapa hizi ambazo zinajulikanwa zinajulikanwa.
Ewa.
Naam.
Sasa khair zilikuwa dhahiri, tunarudia ile ile aya yetu tuliyosema kule. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama anfaqtum min khairin falilwalidain.
Kwanza wazazi wawili.
Sasa kuna khairi zilikuwa dhahiri unaweza kuwafanyia wazee,
Wako
Na kuna khair zilikuwa hazionekani au wazazi wanafanyia.
naweza kufanyia wazazi hawa hao. Dua bi dhahri alghaib ala sabili almithal.
Hapo
Unamjengea msikiti hana habari, alishakufa labda.
hana habari. Kuna mambo mengine madogo madogo unafanya wewe, wao hawayajui, lakini wewe unafanya kwa ajili yao.
Na yote mawili yanahitajika Sheikh wetu.
Yote mawili yanahitajika kwa yule aliyekuwa anataka apande daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah Allah Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Naam, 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 naam.
Naam.
Ina maana kwa mfano tu ambao umetoa kama ni mzazi. Mzazi atapenda mathalan aoneshwe na mtoto wake mapenzi ya wazi wazi, hata wa kauli, mama nakupenda sana,
Naam. Hapo dhahir.
mama siwezi kukaa siku mbili tatu bila kukusalimia au kupiga simu au kukuona, baba kadha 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 kadha.
Naam.
Naam.
Sasa kwa jumla kuna mambo yaliyokuwa dhahir na kuna mambo yaliyokuwa batin.
Naam, naam.
Na kuna njia nyingine ya maana kuweka aqsam.
Ya kuvipanga yani, naam, vipengele hivi.
Kwa hivyo vipengele vina maana hapa tumechukua dhahir na batin.
Ndio.
Kuna amali zilizokuwa mtu anazifanya kwa ajili ya dunia na kuishi duniani, na kuna amali waziwazi anazozifanya kwa ajili ya kupata janna akhira.
Aha, aha. Akhira yake. Naam.
Sasa kawaida ya watu wanaona amal khair ni zile zilikuwa zinakwenda akhira,
Akhira. Aha.
kufunga, kusoma Qur'ani, sala, mambo yote hayo.
Naam. Sala. Naam. Nitakupa mfano mdogo hapo Sheikh wetu Khalfani.
Naam.
Yani watu wanapokwenda umra wengine wananongonezana, wanapanda bana, hii ni safari ya akhira, kwa hiyo ukienda huko weomba akhira tu, janna tu, janna tu, janna tu. Na hii katika makosa nafikiri labda Sheikh wetu.
Aiwa. Sasa ndo hapo manake ukichukulia wewe, maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia, amekuwekea milango. Afu angalia janna yenyewe, hiyo janna hiyo kuna bab sabirin,
Allahu akbar.
kuna bab saimin, kuna bab wa bab wa bab wa bab.
Naam.
Ukichukua ile sabr sabirin, Sheikh Rashid, je, sabr ni kwa kitu gani?
Naam. Subira.
Subira kwa kitu gani? Labda mtu anasubiri, ndio hapo tusema kwa wazee wake,
Mengi. Nasubiri kwa jirani yake, mke, mme.
kwa jirani yake. Tena mambo mengine hayaonekani. Hiyo subra hiyo, kuna subra inaonekana na kuna subra haionekani. Kuna subra dhahir, maana mtu anakukosea hivi hivi, wewe unamnyamazia au unamsamehe au nini, hiyo dhahir.
Ndio. Naam. Naam.
Lakini kuna mtu atakukosea na yeye hajui kama kakukosea, umekasirika wewe ndani, lakini fa asarraha Yusufu fi nafsihi
Naam. Aha, walkadhimin alghaidh walafina an naam, naam.
walkadhimin alghaidh. Labda utafsiri walkadhimin alghaidh.
Na wanaoficha undani, wanaoficha visirani, walafina nas, wenye kusamehe watu.
Naam. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akawa min almuttaqin, min almuhsinin.
Wallahu yuhibbu almuhsinina. Allahu akbar.
Watu waliokuwa wana ajira kubwa sana.
Kipindi kitamu sana Sheikh Khalfan. Haki tena. Mimi hapa nasimuka nakwambia. Hakika sikufichi.
Barakallahu fik.
Naam.
Sasa ukijua kama Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo tulikuwa tunaweza kufanya kwa dhahir na kuna mambo tunaweza kufanya kwa batin, na ukijua bado zaidi kama hayo mambo ya dhahir ukiyafanya wewe kwa nia ya ndani, maana kitu dhahir lakini una nia ndani yako wewe, labda una nia hivi na hivi na hivi, unapata thawabu zako zote
Dunia na akhira. Maana hapa umechuma dunia na hapa nakumbuka aya Sheikh wetu Khalfan, Allah aliposema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fi al-ard innahu la yuhibbu al-mufsidin.
na akhira. Naam, min ad-dunya. Allahu akbar.
Natafuta katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amekupa thawabu za akhira, lakini pia usisahau fungu lako la dunia.
Naam, kabisa kabisa.
Ina maana Allah amekusanya hapa baina ya hii dunia hii ambayo Mtume anasema mazra lil akhirah, hapa ndio unaijenga pepo yako au unaijenga akhira yako.
Aiwa, naam.
Sasa wala usitake ufisadi katika ardhi, hakika Mwenyezi Mungu hapendi, na anasema wa ahsin, fanya wema, na wema una mlango fulani.
Ni milango mingi ambayo labda naam Sheikh Khalfan.
Naam. Kwa hivyo hapo tumeshapata jinsi mbili za kufahamu manake aqsam za khair.
Ndio.
Jinsi ya hivi na jinsi ya hivi.
Naam.
Sasa ukichukua ile aya tuliyosema kule, ukafanyia wazee wal aqrabin, al aqrabin masha Allah, manake unaweza kufanya mambo mengi, kumpigia mtu simu tu ukamuuliza hali, khair.
Wal aqrabin. Allah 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 Allah. Mengi. Naam. Kuna tofauti ya hali ya kiuchumi baina ya ndugu zako, mnyie mmoja tajiri, mmoja maskini, hawajui wamuone huyu.
Ehe. Ehe. Zen.
Naam.
Kuulizana hali, kutembelea wagonjwa, haya yote mambo ya dhahir.
Allahu Akbar.
Lakini kuna mambo ya chini kwa chini, labda wewe umemwombea mtu dua, labda umeenda kumfanyia mtu kitu fulani bila yeye kujua.
Bainaka wa baina Allah.
Hayo yote mambo yalikuwa yanafichika. Sasa hapo unachukua tendo, tumeshafanya alwalidain, halafu alaqrabin, alaqrabin masha Allah wengi, kwa daraja fulani hivi na hivi na hivi.
Wengi. بالضبط.
Zain, na kama tulivyosema siku hizi alhamdulillah rabbil alamin tuna simu, tunaweza tukafanya pia khair kwake.
Sana.
Zain, haya baadaye mayatima.
Allah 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 Allah.
Mayatima maanake ni fursa kubwa. Sasa yatima hujaambiwa lazima wewe yatima, taban aqrabun aula, lakini pia yatima wengine.
Aula wana haki zaidi. Wanasema yatima katika Uislamu anapofiwa na baba, ina maana anatakiwa apate mababa wengi, wote tuwe baba zake, wote tumujue, wote tumuulizie hali.
Naam, vizuri. Aina
Yani ni zawadi kubwa iliyoje ambayo Allah mtukufu kampa yatima na kampa anamlea yatima. Ana wakafilul yatimi kahatain wa ashara ila sababati alwusta, yani unaingia sambamba na mtume peponi.
wakafil alyatim kahatain. Aina kabisa.
Hiyo kheri kaipata nani?
Maana akakwambia ana kahatain, maanake uko karibu yake mtume katika janna firdaus al-a'la.
Allah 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 Allah. Sasa amali za kheri, Sheikh wetu Khalfan, tunapozungumzia hapa yatima sasa huyu, ambazo zinaweza kuwa labda dhahir na zingine shair.
Naam.
Vipi mtazamaji leo anayetazama anaweza akawa yupo karibu sana yatima, huenda huyo yatima akawa hajawahi kumuona wala hamjui, lakini pia akawa anafanya ihsani na kheri nyingi. Sheikh wetu
Sawa. Siku moja tulikuwa katika kuonana na Sheikh wetu Sheikh Hamud As-Sawafi, Mungu wa mahfadhi ya Rabbil Alamin.
Allah yahfadhah. Amin amin.
Sasa akaja pale jamaa wanamwamkia. Katika wale wanaomwamkia alikuwa mtoto mdogo.
Mpendwa watazamaji, samahani, Sheikh wetu Hamud As-Sawafi ni shekhe mkubwa hapa Oman, lakini pia ni kipofu, upate kujua ili uende sambamba na kisa cha Sheikh wetu Khalfan.
Naam. Sasa Sheikh Sawafi akamuuliza yule mtoto, kawaida yeye akiamkia mtu anakuwa anamjua.
Ndio.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa maana yake kudra, anakuwa kweli haoni lakini anawajua watu.
Aha. Firasa na kipofu wa macho sio kipofu wa moyo.
Sasa anayekuja kwake kama hamjui, mara mwanzo anamuona, anakuwa anauliza kawaida jina lake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa uwezo, anakuwa anahifadhi sauti na anajua fulani fulani.
Allah Allahu akbar Allah.
Sasa mtoto yule alikuwa anakuja akamuuliza, nani jina lako? Akaambia jina langu fulani fulani, mtoto mdogo, fulani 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 fulani. Akajua huyu ni mtoto wa fulani kafa,
Aiwa.
akajua kama huyu yatima. Basi pale pale hakufanya chochote Sheikh, akatoa, alikuwa na lozi katika mfuko wake, akampa katika mkono.
Ndio lozi
Hapo hapo Sheikh akamkamata,
Allah Allah, akampangusa kichwa, thawabu hizo.
akampangusa. Thawabu hizo.
Allah Allah Allah.
Sasa mtu akiona kitu kile ataona hii ni khair dhahir, hii kutoa lozi hii ni khair dhahir.
Naam. Naam. Lozi, mpendwa mtazamaji, ni moja katika nafaka kama hujui.
Akaona hii ni khair dhahir, kumpa pipi, kumpa pesa mtu dhahir, yatima.
Naam. Na kumpangusa kichwa.
Lakini kupangusa kichwa hii ni batin, Ilikuwa haijulikani nini, kwa ajili ya nini? Kwa ajili mtu ukifanya namna hii unamfanyia mtu yoyote.
Sahih.
Sawa? Mtu yoyote unamfanyia hivi. Lakini sasa yule yatima, kuna hadithi hapa imekuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama unamfuta, unampangusa yatima
Allahumma salli wa sallim. Unampangusa. Ndio, ndio. Utapata kwa kila unywele thawabu.
thawabu kwa kila unywele. Sasa Sheikh Ahmud anakuwa anavua hii kofia kabisa
Allah.
kwa ajili apate thawabu zaidi.
Nyingi.
Sasa watu alikuwa hajui hadithi hii, hafahamu maana ya hii, anaona labda ni kama vile maana kumpa mtu labda rahma labda nini, hajui kama kuna thawabu kubwa katika kitu hichi.
Allah, Allah, Allah. Naam. Isitoshe Sheikh wangu Khalfani ya kwamba athari nzuri ambazo atazipata yule yatima kwa haraka ndogo, hata kama yatima haifahamu.
Ehe.
Huyu sio babangu, sio ami yangu, sio mjomba wangu, amenivua kofia, ananipangusa kichwa.
Naam.
Ni rahma iliyoje ikanifanyia. Kwa hiyo athari zake zitampelekea kumpenda hata aliyefanya kitendo hicho.
Sasa Sheikh Rashid, tuje katika fiqh, kitu alikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiamrisha na kitu alikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekikataza.
Kataza.
Kama yeye amekuamrisha, yeye na mtume wake, kama amekuamrisha umpanguse,
Mtoto.
ina maana kuna mambo mengine unaweza ukafanya yanaingia humu humu. Maanake wewe ukimfanyia hivyo umepata kheri.
Ndio.
Je, ukimfurahisha?
Allah, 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 Allah.
Hajakwambia umfurahishe, lakini ukimfurahisha ukamwacha acheke, utapata thawabu kubwa.
Kubwa sana, kubwa sana.
Maana hiyo ndio fiqh. Maanake kitu kidogo kama tuchukue ile tutoke kidogo hivi, tuchukue ile aya Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wala tanharhuma wala taqul lahuma uff.
Naam. Naam. Uffi. Naam.
Sasa ikiwa huku la tanharhuma maana sofuke, hicho ni kitu kikubwa, lakini hapa sasa uff ni kitu kidogo.
Amma al-yatima, aywa.
Maana mtu anaweza baina baina yake akasema uff, akaambia wazee wake uff. Sasa ukiwa ukatazwa hichi, kwa hivyo hichi kitu kidogo na umekatazwa, kwa hivyo mambo mengine yote yaliyobaki umekatazwa ni makubwa.
Ni makubwa zaidi.
Sasa tunarudi kwa yatima, kama hii umeamrishwa, unapata kheri katika kila nywele.
Naam.
Kwa hivyo kitu chochote chingine unachokifanya juu ya hapo, huwa unapata kheri kubwa.
Ni kheri kubwa. Allah, Allah, Allah. Mfano wake Sheikh wangu ni mfano ya watoto wawili wametumwa na baba yule yule, baba yao ni mmoja.
Naam.
Baba akamtuma wa kwanza, nenda kanisafishie gari. Akarudi amesafisha gari, baba akafurahi, gari imesafishwa. Wa pili kaenda kusafisha gari, akasafisha, akaingarisha, akafuta paka yale matairi kayapamba, akaitia haludi, akanini. Yule alikubaliwa.
Ehe.
Huyu sasa atafurahishwa, akafanya level ya juu kabisa kuonesha sio utiifu, utiifu na upendo juu yake.
Naam, hapo ndo kama ulivyosema pale, wallahu yuhibbul muhsinin.
Muhsinina.
Na kwa daima wewe ukiamrishwa kitu unafanya zaidi ile upate.
Imam Sha'rawi alitafsiri kauli ya muhsinina, Allah yarhamu, anasema muhsinina ni ulete zile amali ambazo ulizofaradhiwa na Allah za mfano wake kutoka katika nafsi yako.
Allah.
Umefaradhishiwa Ramadhani mwezi mmoja, sasa muoneshe Mwenyezi Mungu upendo kama yule mtoto yule, kamuonesha upendo babake kwa amali ziada hajalazimishwa kuzifanya.
Naam. Naam. Naam.
Na wewe umefaradhishiwa kufunga mwezi wa Ramadhani mwezi mmoja katika mwaka, haujalazimishwa nyingine, ila idha kana
Mmoja, ewa. Lakini utapata.
ufunga taatan lillahi ta'ala al-ithnain wal khamis ayyam al-bid, unamuonesha nini? Upendo Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na ndio hii nakwambia anavyoitafsiri Sheikh wetu Ash-Sha'rawi.
Naam. Naam. Kwa hivyo sisi tumechukua alwalidain na tumechukua yatama, alaqrabin wal yatama, ndio, na kuna almasakin.
Al-aqrabin wal yatama al-masakin. Allah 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 Allah.
Sasa hivi sisi tumefika katika kipindi tulikuwa hatujui nani maskini
Kwa sababu ya kuwepo waongo wengi
wengi, mpaka mamake unashindwa kujua nani maskini nani sio maskini.
na kwa lugha wanayotumia, Ufanisi wanaotumia katika kujionesha umaskini na sio masikini.
Au kwa hali ilikuwa inaendelea, maanake hali ya dunia ilikuwa inaendelea, hali ya maisha. Sawa?
Ndio.
Sasa mtu manake imefika hata kuzama katika fatwa, manake nani alikuwa maskini, nani alikuwa fakir. Hata mtu alikuwa na mshahara wake anaweza akawa yeye maskini. Kwa nini? Kwa ajili mshahara wake haumtoshi kwa mambo aliyokuwa nayo yeye, labda yeye familia yake anashughulikia fulani na nani na nani, ana madeni mengi, kwa hivyo ule mshahara wake hautamtosha, anaingia katika maskini.
Kukidhi haja zake zote. Ana madeni. Huyo anaingia katika maskini. Allah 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 Allah.
Sasa ukichukulia ile kheri tukamfanyia mtu, tumesema sisi kheri ya dhahir na kheri ya batin. Kheri ya dhahir ni kumsaidia labda kwa kimali, labda kumsaidia kufanya bidii fulani amalize madeni yake.
Hapo katika sadaka Sheikh wetu Khalfan, Mwenyezi Mungu ametaja sadaka zote mbili katika Qur'ani.
Naam, fa ni'ma hi wa in tukhfuha.
In tubudu sadaqati fa ni'ma wa in tukhfuha tu'tuha al-fuqara.
Naam,
Yani ameleta zile mbili za kidhahiri, nenda na mfuko wako.
sahih,
Kwa nini? Ukumbushe Uislamu kwamba jamani, kuna maskini pale jirani yenu hamjamtazama, wapate kuona ma istihdari al-ikhlas.
kweli.
Onesha kabisa, sio unaonesha kwa kuonesha, unakumbusha ndugu zako Waislamu, jamani,
Naam, kweli. Maana unaonesha kwa ajili ya kukumbusha. Naam,
bas well done. Na ifiche ile ambayo amali makhfia iwe baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hivyo hapo umeshapata mlango huo wa masakin. Sasa masakin tunarudi kule tunasema al-aqrabun aula bil ma'ruf, waliokuwa maskini katika wanao, manake watu waliokuwa wanakuhusu, ndugu zako na nani zako, hawa ndo wa mwanzo walikuwa na.
Ananiambia kuna kisa kimekutokea kinahusiana hapa kwa Sheikh wetu, baadhi ya watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kawapa Sheikh wetu Khalfan.
Naam,
Lakini huyu mtu unaamini kwamba ndugu zake toka nitoke baba mmoja mama mmoja hakabiliani nao hata wakiwa katika haja zao au shida zao au mambo yao, ima kwa simu au anaambia nitumie akaunti yako, yani hata kuonana nao hataki.
subhanallah, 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 subhanallah,
Anaweza akaja moja paka mlangoni, anataka nini huyo? Muulizeni shida zake, anataka nini?
subhanallah.
Ndio maana mmoja akasema kwamba hata ilifika kuna siku watu walisema wakati wa kufa kwake mwache pesa zake zimzike, si 20.
Nilisikia story kama hii, sio jamaa alivyokufa akapelekewa sijui kitu gani sijui nini hivi, akapelekewa vitu tu, wamekataa kumzika.
Ukitaka kumzika
Akasema huyu alikuwa hataki kutazama watu, alikuwa anataka analeta vitu tu.
ndio basi
Kuna ndo hapo tuliposema kuna mambo yalikuwa yanaonekana, mambo yalikuwa haonekani.
ndio.
Katika mambo yalikuwa haonekani ni albasma, kutabasamu. Mtu maskini mara nyingi anakuwa sio shida yake pesa, lakini shida yake kuona wenzake,
Kumliwaza.
shida yake kufurahi na wenzake. Kwa hivyo sisi alhamdulillah rabbil alamin, unajua vile msikitini tulikuwa tuna malka, tunaonana sote, haujui nani huyu nani huyu, tunakaa tunakula pamoja, tunacheka pamoja.
Ndio. Allah Allahu akbar.
Zee, hii inakuwa maana yake faraja kwa wale maskini.
Sana sana sana.
Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam asema walau an talqa akhaka biwajhin talq,
Biwajhin talq. Naam. Uso mkunjufu.
unapata khair.
Allahu akbar.
Sasa wewe unajikosesha nafsi yako khair.
Hapo Mtume labda tu kidogo mtazamaji apate kujua, Mtume kasema la tahqiranna min alma'rufi shay'a.
Naam,
Hapa tunazungumzia mambo ya kheri, usidharau chochote katika amali njema, walau an talqa akhaka biwajhin talq, hata kama utakutana na ndugu yako basi tu uso mkunjufu, basi umfurahisha kafurahi basi.
talq bas. Naam. Sasa Sheikh Rashid, subhanallah, naomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe na asamehe Waislamu wote kwa madhambi yao.
Ya Rab. Amin. Amin.
Kuna watu waliokuwa wataonana na watu wawili katika time hiyo hiyo, lakini atamchekea fulani, atamkunjia fulani.
Allahu akbar.
Kwa nini? Kwa ajili huyu labda ana pesa, huyu labda maskini.
Maskini. Inna lillah.
Sasa wewe ukuwa umeifanya nafsi yako, umejipa nafsi yako manake lillah subhanahu wa ta'ala. Mimi kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na.
Mtume alikuwa manake hawajui Mtume anampenda nani bora.
Na.
Alikuwa yule jamaa akamuuliza Mtume, amejua naye karibu sana yuko kwa Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema sasa mimi nataka kujua mimi namba gani mimi kwa Mtume.
Kwa ile ratiba ya vipenzi.
Akamwambia Rasulullah, mtu gani wewe sana unampenda?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mke wangu. Akaona du.
Aisha au
Akasema baadaye nani? Akaambia Abu Bakar. Baadaye nani? Akaona majina nakwenda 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 nakwenda, mimi niko wapi?
mbona sipo katika listi?
Akajiona yuko wapi huko, akaona du, mimi hapa leo nimepata hasara. Lakini ile kwa ajili ya kitu gani? Kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hafarikishi baina huyu na huyu, anaonesha mahaba kwa watu wote
La ilaha. Kama vile alivyokuwa watu wakija katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man fikum Muhammada?
sallallahu alaihi wasallam.
Nani kati yenu yeye ni Muhammad?
Yuko na huyu vile vile, yuko na huyu vile vile, yuko na huyu vile vile.
Yuko sawa sawa, yuko sawa. Hata katika hotuba zake masahaba wote kwa washuhudia Mtume alikuwa aniona mimi zaidi.
Naam.
Kumbe alikuwa na wote sawa sawia.
Na ndio maana ikawa katika sunna sasa, uko katika sehemu umekaa na watu na hizo ndo katika kheri kwa mtu hauzijui, lakini unazipata vitu vidogo vidogo tu.
Naam. Ndio. Ndio.
Katika sunna kuwatizama watu wote, kujaribu hata katika kuongea, manake kama kuna mtu fulani umeona hajaongea na nyinyi, hajasema kitu fulani, unajaribu kumsemesha.
Ndio. Msemesheni. Mbona wewe kimya?
Haina haja kumwambia bila kimya, lakini unamletea kitu, rai yako nini?
Rai yako nini?
Hata kama watoto wadogo, na katika masomo makubwa hayo, watoto wadogo wanakuwa wanaona, wanasoma.
Naam. Ndio. Wafundisheni basi kwa vitendo.
Wafundisheni, wafundisheni. Sasa mtoto mathalan, watu anakuja mtoto anaamkia.
Ndio.
Sasa kwa ajili ya mtoto mdogo watu wanakuwa manake wanakaa hawanyanyuki.
Ndio.
Yeye anajua yule mtoto kama mimi kwa ajili ya mtoto, lakini sasa mtu akanyanyuka ataona oh, kumbe watu wananyanyuka.
Tawqir.
Atajifundisha yule mtoto
Kama yule anaambiwa
kama lazima mimi nisimame nikiamkia watu.
na na
Lakini akiona watu wote wanakaa tu, mtoto ataona labda ndio watu wanakaa atakaa na yeye.
anachukulia kabisa.
Sasa akija siku moja akakaa, akaja mtu akamwamkia mkubwa, atamfokea, mbona wewe wewe?
Kaona mfano kwanza.
Sasa yeye huko hata vipi sasa mimi unaona
Nababaisha.
vipi sasa mimi naona watu wanakaa wakiniamkia, sasa wewe unahubula mtoto.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo Sheikh Rashid, mara nyingine kuna vitendo fulani watu wakivifanya hauwezi kuwalaumu kwa ajili labda hii ndio hivi ndio alivyofundishwa.
Vitendo. Yule mmoja anasema, wewe mbona mbele ya watoto wako unamwambia mke wako nakupenda nini? Mambo haya mambo kikubwa haya. Unamkumbatia mke wako mbele ya watoto wako, mambo nawafundisha kupenda.
Naam, naam.
Nawafundisha kupenda.
Na ndo katika maana yake ndo khair kubwa hizo. Sasa ukitaka kusema sadaqa jaria, sadaqa jaria maana yake vitu unavyofanya wewe, vitendo unavyofanya wewe ndo mwalimu mkubwa wa watoto,
Uswa wa qudwa
mwalimu mkubwa wa watoto.
mkubwa.
Yale mambo unayoyasema yale hayana athar sana kama yale mambo unayotenda wewe.
Kwa nini katika nyumba fulani hivi hatusikii kabisa kusengenya? Kwa sababu watu wa nyumba hawasengenyi.
Hawasengenyi.
Kwisha kazi.
Kwa ajili baba alikuwa hasengenyi, mama alikuwa hasengenyi, na wewe unakwenda. Sasa sadaka jaria hapo, wewe umemfundisha mtoto mapenzi, mama kamfundisha mtoto wake wa kike pia mapenzi. Vipi jinsi ya kukaa na mwenzako nyumbani, kukaa na mke wako, kukaa na watoto wako, kuheshimu watoto wako.
Na
Kama unavyoniheshimu sasa hivi, mimi nitaheshimu watoto wangu.
kabisa kabisa.
Sawa?
Kabisa kabisa.
Sasa hiyo inakuwa sadaka jaria, inakwenda sasa watoto wote wanapata. Ndio kule Ibrahim alayhi salam kaomba dua akasema wa dhurriyatina, wanapata.
Wa dhurriyati, ana vizazi baada ya vizazi.
Sasa khairi ile inakwenda sadaka jaria.
Lakini pia hapa Sheikh, mnapozungumzia familia, yani anaweza sasa hivi mtoto kati ya watoto anatusikiliza sasa hivi tunazungumza, akadhani labda tunazungumzia watu wazima sisi, tunazungumzia watu wakubwa sisi. Mtoto mdogo Sheikh, au tunazungumzia umri wa kuanzia amali njema, amali za khairati, inaanza lini Sheikh wetu?
Inaanza mtu akiingia kaburini.
Jibu limeshtua ile.
Hapo nimetaka kuchekesha tu kidogo Sheikh Rashid, lakini pia sio kichekesho tu, serious.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Maana yake mtu ajaribu kuimagine, mimi nikiingia katika kaburi nitatamani time gani nilikuwa nimeanza kuanza amali ya khair.
Oh. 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 Mmoja katika vijana Sheikh wangu anasema lile swali la hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wa an shababihi, mimi nimeshapata jibu lake.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Asante.
Jibu nalo. Asema ninajua nimeutumiaje ujana wangu. Thiqatan billahi ta'ala wa husni dhannin billahi subhanahu wa ta'ala. Sema lile swali la hadithi ya Mtume lile wa an shababihi fima ablahu, jibu nalo, mshajiandaa.
Sasa hapo kwa hivyo umri wa kuanza kufanya khair kuanzia mtoto na yeye mdogo kabisa, hata unaweza tukasema mtoto mchanga. Wazee hapo sasa, wazee wana manake juhudi kubwa kumjenga mtoto, kumfundisha mtoto.
Ndio. Kumjenga, kumuunda.
Naam, anakwenda mtu kusali na mtoto wake mdogo, anampa pesa, tie katika
Sadaka.
boksi la sadaka, anampa mtoto.
Bali siku moja nakumbuka Sheikh wangu, samahani sana, mmoja katika wanachuoni alijiwa na mwanafunzi wake, akamwambia nimekuijia maalimu wetu mkubwa, sasa hivi mke wangu amejifungua, nimepata mtoto na ningependa umpe wewe jina, sitaki mtu yoyote ampatie jina mwanangu isipokuwa wewe.
Naam.
Akamwambia umechelewa sana. Vipi? Nakwambia sasa hivi mke wangu amejifungua. Ah, umechelewa. Akamwambia ungeniijia wakati wa kumchagua mama huyo mtoto ili nijue huyo mama ni wa aina gani, ili nimpe jina ambalo anastahili.
Allahu akbar.
Simjui mama. Hapa ikiwa ina maana baadhi ya taaluma huyu Khalfan, yani ya kumfundisha huyu mtoto, wengine wanazianzisha hata kabla ya kuzaliwa huyo mtoto, kabla ya kumpata huyo mama.
Naam. Aiyo. Kweli? Kweli.
Na ndio ile wanasema kumsikilizisha mtoto Qur'ani bado yupo tumboni.
Naam. Naam. Ndio naambia watoto mimi nacheka nao. Naambia mimi kama sijakufanyeni kitu duniani, sijakufanyeni kitu kabisa duniani. Kitu kimoja nimefanya, alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru.
Allah, kitu gani?
Nimekuchagulieni mama mzuri.
Allah. Asante. Kabisa, kabisa.
Maana yake kama msifanye chochote mimi.
Ikiwa kama kuna hasana, arju Allah ta'ala an yardaha anni fahadhihi.
Ya Rab, ya Rab.
Allah kubariki ndoa yako Sheikh wangu.
Amin ya Rabbil alamin.
Naam, amin, amin.
Sasa ndo kama tulivyosema, wazee wajitahidi kuwafundisha watoto na wao wadogo.
Ndio.
Unampa mtoto kalamu ya skuli, unampa kalamu nyingine, unaambia kama mtoto fulani hana kalamu mpe
Allah, Allah, Allah. Hizi sandwich mbili.
sandwichi,
Kuna mayatima darasani, wapeni.
kama kuna fulani wape.
Kitu gani, maana gani ambazo unazijenga katika moyo wa mtoto Sheikh kwa vitendo kama hivi?
Wallahi maana nyingi sana. Maana al-ihsan tuliosema, maana ya tibat al-qalb,
Wema. Aha, uwerevu au uzuri wa moyo.
maana ya rifq,
Upole.
maana ya taatuf,
Huruma.
Hizo zote maani zilikuwa manake unamjenga yote.
Unamjenga nazo.
Sasa ukitizama wewe hapo kubwa zao sasa taqwa Allah subhanahu wa ta'ala,
Ndio. Kumcha Allah. Wa muraqabatihi.
kwa ajili Hauwezi ukamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe umejiweka mbali na watu, mbali na kufanya khair. Ndio unakuwa unamfundisha hivi vitu.
Ndio.
Sasa mpaka unafika katika sehemu unaambia kule shule, mtoto wangu, mtoto labda darasa la kwanza, unaambia ukiona kitu mtu kafanya wrong, mfundishe, msahihishe.
Msahihishe, nasihi
Anaanza yeye amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar.
toka utotoni. Hadha khata, sio lazima aya na hadithi.
Hadha khata, hadha ma yasir.
Hadha la yaliqu,
Bas.
la yaliqu bimuslimi.
Naam. Watu wakifanya fujo, wewe jiepushe na ile fujo wanayofanya watu.
At-tahalli wat-takhalli.
Naam. Kwa hivyo kuanzia udogoni mtoto anakuwa anaanza kujifundisha yale mambo, na kwa hiyo sasa akishakuwa mkubwa ni kwa kitu cha kawaida kwake.
Na hapa nakuja swali muhimu sana Sheikh. Wametusikia vile vile wakubwa.
Naam.
Je, wamechelewa?
Sema tena.
Tumemzungumza mtoto Sheikh wangu kwamba mtoto anatakiwa aanze katika umri ambao umeutaja, hata ikiwa tumboni au mwaka wake wa kwanza au wa pili wa mashabadha.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hivi kuna watu ambao ni kongwe, wazee, watu wazima, watu wakubwa, wanaona tumechelewa sana. Sijui ni kweli wamechelewa?
La, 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 hamna kitu kimetokuchelewa. Naam. Sawa kwa mtu mkubwa au kwa mtu mdogo, kwa mtoto mdogo. Hata kama watoto wako wameshakuwa na umechelewa kufanya kitu kama hicho, unayo time kuanza. Time ya kuanza, time yoyote ile.
Ni sasa hivi.
Aiwa, sasa hivi. Umesikia, fanya.
Anza.
Umesikia, anza. Hauna watoto waliokuwa katika umri mdogo, wafundishe wenzako, ndugu zako.
Na
Sheikh Rashid, wiki iliyopita nilikuwa niko natembea katika beach.
ndio pwani.
Nikaona watoto wawili wadogo wazungu. Sasa mtoto mmoja akafungua maji, alikuwa yeye anaona hii maana inayotoa maji, ameshangaa vipi imekaa hivi, akasema, akajaribu kama kujaribu vile, akafungua akatoka maji. Kutoka maji yale akasema wow, anaambia mwenzake look at this. Nzeni mwenzake akamwambia vipi unafanya unafungua maji unaacha maji yamwagike,
Unaharibu maji.
unaharibu maji. Unaona vipi sasa hapo? Nani kama mbio yule mtoto?
Na
Watoto mimi kawa nawatazama tu. Yule akamwambia nataka kuifunga lakini yeye kajitahidi. Anambia haifungiki, inaonyesha hii itastop yenyewe.
Stop it.
Lakini nakusudia mimi yale malezi sasa, ile kumfundisha aliyopata kama hii wrong.
Mafunzo aliyopata mtoto.
Wote wale wanajua kama wrong, lakini yeye kitu utoto kajaribu tu ile.
Naam. Allahu akbar.
Alifikiria itafungua lakini kuna fikra kama la, haifai kuchezea maji.
Na hiya qanaat.
Sasa hivyo ndo tunavyotaka sisi watoto wetu biidhnillah taala wafike, wajue kama mimi hiki kitu fulani kimeanguka hapa, na mimi ndo nimekiona, mimi ndo wa kukichukua, nisingoje mtu mwingine.
Wala nisiwe mimi sababu ya kumuinamisha mwingine mgongo.
Ahsant. Na hapo sasa tunakuja huko huko beach, Sheikh Rashid. Kusema ukweli, katika vitu vilikuwa vinaumiza sana sana sana, uende wewe usiku utaona kule mashaallah watu wako huku na huku na huku, wanaenjoy, wanaongea, wanacheka, wanafurahi, na pahali pasafi.
La ilaha illallah. Ndio.
Halafu sasa kila mtu anaanza kutupa tupa
Machupa ya soda, mauchafu, vyakula vilivyobaki baki.
nini hivi hivi. Ukija asubuhi alfajiri pale Sheikh Rashid unaona beach kamil
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
ina uchafu.
Uchafu. Taka taka.
Ama ile saraha, kusema ukweli, ni kitu kidogo kinaumiza sana.
Inaumiza.
Kwa nini wewe hauchukui at least hadith Nabii sallallahu alaihi wasallam, wa imatatu al-adha ani at-tariqi sadaqa?
Sadaka, kuondosha uchafu au adha katika njia ni sadaka.
Sadaqa. Sasa wewe badala ya kuondosha uchafu, usifanye uchafu,
Huyo mwenyewe kesho akija shekhe, hatokaa pale alipopachafua, atatafuta pahala pasafi.
atafuta pale pasafi.
Hata kama kuna mtu anasafisha, maana kuna watu watakwambia jamani kuna watu wanasafisha wanalipwa, sasa lazima mimi nimpatishe kazi manake kwa nini mimi?
Wanalipwa. Astaghfirullah. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
Sasa wewe kile kitu unachokitaka wewe, maana kama unavyotaka nyumbani kwako kuwe pasafi, hata njiani pia lazima uwe pasafi.
Napenda sana baadhi ya vyoo vya public, unaingia ukifunga tu mlango kwanza unaona pale anaambia paache pahala kama anavyopenda upakute.
Pasafi kama ulipopakuta, au pasafi kama unavyopenda wewe upakute.
Na upakute. Na
Sasa ukifikiria, maana yake ukifikiria unasema mimi kwa nini hiyo tuseme msalani, maana yake kwa nini mimi nichafue sehemu, akija mwenzangu audhike?
Na wewe ukitoka Sheikh Fan, kwa mfano, na hapa lakta moja tu hapa ya haraka haraka, utoke moja kwa moja wakati unatoka kwenye mlango wa choo, je, utaridhika aingie moja kwa moja mtu anakuona wewe ndio uliochafua?
Naam.
Yaani mnapishana, Utoke wewe anakuona ndio wewe uliochafua, utaridhika?
Anakuona unachafua.
Utakhsha an-nas wallahu haqqan takhshahu.
Na kule katika yale mambo kutupa vitu, pia mtu ajiulize nafsi yake, je, wewe kama manake mtume yuko na wewe, unaweza ukatupa namna hiyo, ukafanya namna hiyo?
La ilaha illa Allah. Hapana, hata siku moja.
Tena kuna watu Sheikh Rashid, manake tunaheshimu watu wote, lakini ndo mambo yanavyotokea subhanallah. Anaweza yeye akiwa na fulani hata tupa tupa vile namna hiyo, akiwa na fulani atatupa tupa.
Kama akiwa na mashehe.
Kwa nini sasa?
Na huu ndio ukweli wake, ule kutupa tupa ndio shakhsia yake ya kweli, kwa sababu hapa akaogopa mtu.
Hey.
Ndio maana nasema watakhsha an-nas wallahu haqqan takhshahu.
Aiwa.
Katika masuala ya kushindana sasa, Sheikh wetu mpendwa Sheikh Khalfan, kushindana katika hili ambalo tunazungumzia, nakumbuka Umar ibn Khattab al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu warda, alikuwa baada ya kufariki Abu Bakr Siddiq alisema hivi, at'abta man khalfaka ya Abu Bakr, umewachosha baada yako, kwa sababu hakuna mlango wa khairati ambao aliujua Abu Bakr isipokuwa alikuwa anaukimbilia.
Naam. Radhiallahu anhu. Naam. Naam.
Mpaka walikuwa wanashindana kumtumikia yule mwanamke, ile hakika ambacho kinajulikana, katoka huyu kaingia huyu, katoka huyu. Sasa anasema at'abta man khalfaka ya Abu Bakr, umewachosha, sijui sasa amali gani ambayo hukuifanya ya Abu Bakr.
Subhanallah, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun.
Falyatana.
Labda uitarjumi aya.
Katika haya washindane wanaoshindana.
Wanashindana. Sasa hapo ndo kweli mashindano. Na hicho kitu Sheikh Rashid, kushindana katika amali, kufanya maanake amali njema, pia tunafundisha watoto wetu kuanzia udogoni mwao. Nani atasafisha mwanzo?
Mashindano.
Nani akiingia maanake nyumbani atafunga mlango?
Nani atamkimbilia babu kumwamkia kwanza?
Nani atakimbilia babu kumsafisha labda ndevu zake?
Ndevu. Naam.
Namna hiyo manake unawafundisha toka udogo, maanake wanakuwa wanashindana, wanashindishana na wao wanacheza, manake
Na kuna ile unaita kujitolea, mubadara.
wanacheza wao, lakini baadaye ndo wanakulia, wanakuwa mtu sasa anaanza kufanya khair. Sasa hata ndugu washindishane vipi?
Ndio.
Maanake watu wazima, lakini washindishane vipi kumsaidia baba, vipi kumsaidia mama?
Ndio. Nakumbuka wawili walifikishana mahakamani. Mmoja kaenda kumshtaki mwenzake, Sheikh. Mashtaki alikuwa ya ajabu hayo.
Naam.
Amekuja kumshtaki ndugu yangu mimi. Mashtaki kuja kumshtaki nini wewe? Anasema hataki nikae na mama yangu siku kadha.
Subhanallah.
Wanashindana hata paka mahakamani, yastabiquna fi irdai al-um, fi ta'ati al-walidain.
Subhanallah. Ay naam. Ay naam.
La ilaha illa Allah.
Manake ndo janna.
Kabisa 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 kabisa.
Ndo janna. Janna ukiacha sasa, maana mtu akitaka kujua khair za wazee, aulize mtu alikuwa amefariki babake na mamake
Na hakuwahi kumfanyia wema.
na hakuwahi kumfanya wema, pale atajua khair gani yeye alikuwa nayo, khair gani alikuwa nayo pale, maana yake ndo fursa kubwa sana. Kwa hivyo mambo kushindishana inampa mtu hamasa, Inampa mtu taufiq. Na pia wewe unashindishana na watu kwa ajili wao, maana unafanya nyinyi hivi. Unajua siku hizi Sheikh Rashid katika hizi mambo ya Instagram, TikTok nini, kuna mambo yanaitwa trend.
Yeah.
Kwa hiyo tusifanye trend ya kushindana kwa kufanya mambo mema.
Na ukiangalia aya vile vile Sheikh wetu Khalfani iko wazi na katika hili tunazungumza fastabiqul khairat ila Allah marji'ukum.
Naam. Sasa wewe fanya, wenzako watakugiza, itakuwa trend na watu wanafanya hivyo.
Kabisa.
Maana usiseme kuna watu mashallah wanafanya, mathalan ala sabili mithal, umesikia watu wametoka ndio hivyo, kuna imetokea manake uchafu wa bahari au nini, tunaenda kusafisha bahari.
Na ndio
Mimi nilikuwa nasema historia ya kwenda kusafisha bahari au kusafisha kitu fulani, kusafisha hadika haitakiwi iwe kwa ajili mafrudhu aslan sisi tumeshahifadhi kwa kuchafuka Waislamu wetu, lakini inakuwa sometimes ndio hivyo, upepo kama jana, upepo mkubwa nini, mchafuka chafuka nini.
Kwa Uislamu wetu na toka uchafuko umeta hapa ukusanyika sehemu moja.
Kwa hivyo tunakwenda tunafundisha watoto sasa, tunakwenda yala tusafishe. So sisi tumefanya, nyinyi hamjafanya. Kuna mtu anafanya kazi, okay, kuna mtu anafanya kazi, lakini tumsaidie.
Sahih, sahih.
Nyumbani pale wamshamaliza kula, kila mtu anachukua sahani yake anasafisha mwenyewe.
Allah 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 Allah.
Usingoje wewe fulani akaenda akasafisha, mama akasafisha, sijui nani akasafisha mwenyewe.
Mtumishi.
Hata kama watoto wadogo wanajifundisha Sheikh Rashid.
Sahih. Sahih. Naam, المهارات الحياتية.
Atakwambia watoto wana mtihani sasa hivi. Hata kama mtihani sasa kwa
Na ni mtihani pia.
kwani atakaa bila njaa?
Hata siku moja.
Hawezi, atakaa kwa na njaa?
Kwa njaa hata siku moja, hata siku moja.
Haiwezekani.
Naam.
Kwa hivyo maanake hizo ndo unashindishana. Tunajaribu qadar al-imkan katika mambo mengi kama tulivyosema hivi na hivi na hivi na hivi, hata katika kutoa sadaka tushindishane.
Naam. Sabiqu, sabiqu, nafisu.
Unajua sasa siku zile jamaa katika nini inaitwa ile moja katika jamiat za sadaka, katika nini hii, yalla fulani, nani anatoa, nani anatoa zaidi, nani anatoa zaidi, hata
Na muzayada.
bila majina, lakini jamaa wanatoa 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 mpaka mashallah wamepata bei kubwa kwa nini hii, kwa sadaka.
Allahu akbar. Naam.
Naam, a'mal za ndugu zetu kule ila Gaza, huyu kafanya hivi, yule kafanya hivi, yule kapeleka hivi, yule kapeleka hivi, ndio hivyo kushindishana.
Na.
Na tena watu wanakuwa wanapata hamasa, Sheikh Rashid.
Naam. Ndio.
Wanakuwa wanapata hamasa, amesikia naam, fulani kafanya kitu fulani, kampa jirani fulani, oh mashallah, basi mimi nitamfanyia jirani fulani, mimi nitamfanyia jirani fulani, washindishana.
Ikiwa kazi ya wengi. Allah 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 Allah. Naam, naam, naam. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Hakika ya mwisho ni kwamba yote kheri ambazo mnazozitanguliza ni kwa ajili ya nafsi zenu.
Allahu akbar. Naam, naam.
Yani mtu anajichorea akhira yake, anajipangia akhira kupitia riziki na nguvu na hila na mbinu zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, ikiwa ni mali, ikiwa ni afya, ikiwa ni wakati, basi yote hayo ni hazina, mali ambayo anayo mwanadamu anaweza kutanguliza kwa ajili ya akhira.
Mwenyewe. Naam, naam,
Swali ulitamani kuuliza lakini sijakuuliza Sheikh wetu.
naam.
Swali ulitamani nikuulize lakini sijakuuliza.
Sheikh Rashid, wallahi sina swali maalum, lakini nikitafuta labda mimi nikuulize wewe.
Naam. Naam.
Naam. Tukikuuliza Sheikh Rashid, manake amali gani, au tuulize pia wenzetu watazamaji, amali gani ilikuwa wewe umeifanya duniani na unaona hii amal biidhnillah taala kesho akhirani itakuchukua sehemu mbali, itakukaribisha sehemu mbali, na wewe umeridhika nafsi yako kabla hujafa sasa hivi, kama mimi nimefanya amali fulani kwa ikhlas na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala ridha zake, amali gani hiyo?
Naam. Ndio. Ndio.
Ni suala baina yako wewe na nafsi yako.
Mimi natamani jibu la swali hili Sheikh wetu Khalfan al-Mazrui al-Ismaili, tupate majibu yake kupitia watazamaji wetu katika komenti. Kila mmoja aandike bila hata kutaja jina, tupate kuhamasishana katika hili swala la amali njema.
Naam,
Tuhakikishe kwamba kuna mmoja, kila mmoja kati wetu amefanya kitu. Lakini mimi mpaka leo Rashid Shukeri Natamani niwe nimejaribu angalau kiuchache kuifikia hiyo amali ambayo naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabalie amali zetu, tuzikute ni amali okovu siku ya kiyama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amali ambazo zimekubaliwa ikiwa ni hizi za dawa au nyingine, na atusamehe katika taksiri katika kazi yake hii, na vile vile atuandikie thawabu njema kabisa kwa kwetu sisi na wazazi wetu waliotulea na mashekhe walitufundisha japo kalima moja.
Naam. Na makosa yetu. Amin. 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 Amin.
Sheikh Khalfan, kwa kumalizia
Sheikh, manake kabla ya kumalizia hapo umekumbuka kisa wale jamaa watatu waliokuwa wamebanwa wakataka faraja.
tafadhali. Na ndani ya pango
Kila mtu sasa akaona sasa sisi sasa hivi tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amal tulikuwa tumeifanya kwa ajili yake yeye tu peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
na Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Akaja wa mwanzo akasema, ya Allah, mimi nilikuwa na wazee wawili na walikuwa wamenituma,
Wamelala bila kula, wamenituma maziwa.
nikaenda kuchukua maziwa nikawangoja mpaka asubuhi, basi kwa ajili yako ya Allah.
Allah, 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 Allah.
Akapata faraja kidogo pap
Mlango jiwe likasogea kidogo.
kidogo. Akaja wa pili akasema, ya Allah, mimi nilikuwa nampenda mtoto wa yangu, nilikuwa namtaka vovote vile, nikamtaka kwa ubaya, nikamtaka kwa haram. Sasa ilipokuja time nikakataa mimi kufanya ile, ni kwa ajili yako wewe tu ya Allah. Aliniambia yeye ittaqillah,
Fine.
nikaogopa nikaacha kwa ajili yako ya Allah.
Allah. Likafarijika zaidi.
Watatu akasema nini?
Watatu alikuwa subhanallah,
Subhanallah. Almuhim Sheikh Rashid, sasa hapo mtu manake hata hapa duniani sasa hivi kama wewe una amali kama hizo umezifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaweza kumwomba Allah
ndio kwa kupitia amali hizo, ndio.
kupitia amali hizo, ya Allah, nimekufanya kitu fulani, nimefanya kitu fulani. Maana wewe unaomba kwa ajili ile umuoneshe Allah Subhanahu wa Ta'ala vipi unampenda, vipi unamkaribia. Naam. Fa tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie.
Amin, amin. Wallahi Sheikh wetu Khalfan, moja katika kipindi ambacho kimeniathiri ndani ya nafsi yangu ni kipindi hichi.
Habibi, habibi.
Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa moja katika hizo khairati ambazo tunazungumzia, ikiwa khairati hizo ni khairati zilizofichama, lakini pia khairati zilizokuwa dhahiri ambazo watazamaji wameziona. Kama wameziona, watu waombe dua Allah Subhanahu wa Ta'ala ziwe ni khalis liwajhi llahi Subhanahu wa Ta'ala wahdahu la sharika lahu, na hizi amali tuzikute dhukhran lana fi dini wa dunya wal akhirah. Jazakallah khair Sheikh wetu Khalfan, umefikisha na kuambia tibta wa taba mamshaka wa tabawwata min jannati manzila.
Barakallahu fik. Amin ya rabbil alamin. Shukran jazilan Sheikh Rashid.
Allah kuandikie yote hatua zako zote ulizokubali wito kwanza kuja hapa kutupa nafasi yako, kumpa mtazamaji nafasi yako, umri wako na nguvu zako, ilmu yako, na karibu tena na tena katika channel yako Istiqama.
Amin. Amin. Amin ya rabbil alamin. Jazakallah khair.
Hapa ni pako wewe uwanja wenu inshallah taala.
Barakallahu fik Sheikh. Shukran, shukran jazilan. Ahsant Sheikh wangu.
Asante, jazakallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fik. Assalamu alaikum.
Asante, jazakallah khair. Dua.
Hayakum.
Nijuze kivuli cha amani.